Tunatua nchini Tanzania ambako Rais Samia Suluhu Hassan wa nchi hiyo leo ametengua uteuzi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza Albert Chalamila, na hivyo Chalamila anakuwa mkuu wa mkoa wa kwanza kutenguliwa chini ya utawala wa Rais Suluhu Hassan. Wachambuzi wa mambo wanasema hatua iliyochukuliwa na Rais Samia inatuma salamu kwa viongozi wengine ambao wanashindwa kutambua alama za nyakati. George Njogopa na taarifa zaidi.
Kiongozi wa mkoa anatenguliwa ndani ya miezi michache tangu Rais Samia afanye mabadiliko katika safu yake wakuu wa mikoa, na yeye Chalamila akihamishwa kutoka Mbeya na kupelekwa Mwanza, akitizamwa kama kiongozi mwenye kupenda kuzua utata kutokana na kauli zake za mara kwa mara. Wachambuzi wanasema kwamba huenda Chalamila alishindwa kusoma vyema alama za nyakati na pengine hakujua mguu upi anapaswa kuutanguliza wakati wa utawala wa awamu ya sita. Katika kipindi cha wiki kama mbili hivi, Chalamila ametoa karibu kauli mbili ambazo kwa wafuatiliaji wengi wa mambo wanasema huenda ndizo zikawa zimechangia anguko lake. Wakati alipokuwa akiwaapisha baadhi ya viongozi hivi karibuni, Rais Samia alimpa ishara ya tahadhari alipomtaja kama kiongozi mwenye papara ya mambo.
Kama ni msomi mzuri wa sociology, sura zinakwambia kutakuwa na nini huko. Na ndio maana vosimama mkuu wa mkoa wa Mwanza na rasi wake, nikasema kibiriti na petroli. Huyu huku Ngusa mkimya, lakini ana zake. Yule kule mripukaji. Kwa hiyo sasa sijui kutakuwaje huko, lakini tunawaangalia.
Mbali na kauli yake iliyozoeleka sana ya kuwahimiza watu kutumia kilevi akisema kunyweni pombe, lakini majuzi aliibuka tena wakati alipofungulia milango wananchi kujitokeza kwa wingi na mabango hata yale yenye kukashifu wakati Rais Samia atakapofanya ziara yake ya kwanza jijini Mwanza kesho kutwa.
Kuwakaribisha wananchi wote tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais kwa mabango mengi, mabango aina yote, hata kama ataandika tusi andike.
Lakini kama wasemavyo Waswahili, sikio la kufa halisikii dawa. Chalamila pengine alipaswa kujikumbusha kwamba sasa yuko katika chombo ambacho nahodha wake ni mwingine na si yule aliyomzoea katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Kuenguliwa kwa kiongozi huyo wa mkoa kumezusha mjadala mkubwa, huku wachambuzi wengi wa mambo wakiona kwamba baadhi ya watendaji na viongozi wa kuteuliwa wanapaswa kujitafakari upya jinsi wanavyotumia vyeo vyao, kama anavyoona Gwandumi Mwakatobe.
Kwa watu wengi wanamfahamu sana mkoa wa Mbeya, jinsi ambavyo maneno mengi yaliyokuwa yanasema hayafai kutamkwa na kiongozi mkuu wa mkoa. Kwa hiyo hata alipotenguliwa hatujashangaa, lakini tulishangaa pia ilikuwaje amepata hiyo nafasi, kwa sababu wengi walifikiri ni mojawapo ya watu ambao wangeachwa. Lakini nadhani ni hekima na busara za rais wetu Samia Suluhu Hassan kuwapa nafasi ya kujirekebisha watu.
Chalamila sasa anaungana na aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Ole Sabaya kama viongozi wa mwanzo mwanzo kabisa uteuzi wao kutenguliwa. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Na sasa tuendelee kuangazia yale ambayo tumekuandalia msikilizaji. Bajeti ya Tanzania iliyowasilishwa hapo jana haijataja waziwazi kiasi kilichotengwa kwa ajili ya kukabiliana na janga la korona. Awali nilizungumza na waziri wa fedha wa Tanzania Mwigulu Nchemba kuangazia baadhi ya maeneo ya bajeti hiyo.
Ukiondoa mapendekezo ya wizara, lakini bajeti hiyo ina nyongeza ya karibu trilioni 2 ambazo zinataka ziongezewe kwenye nyongeza ya bajeti za kisekta zinazotekeleza miradi ya barabara za vijijini ambazo ni tatizo kubwa kwa wananchi, maji ambayo ni tatizo kubwa kwa wananchi, afya ambayo ni tatizo kubwa kwa wananchi, pamoja na elimu ambayo ni tatizo kubwa kwa wananchi.
Katika bajeti ulioisoma jana haikuonyesha fungu lolote la fedha la kukabiliana na ugonjwa wa korona. Pengine kama serikali imejipanga vipi kukabiliana na janga la korona kama ambavyo ulimwengu mzima unafanya hivyo wakati huu?
Na kwenye bajeti niliyosoma nimetaja kuwa tuko kwenye mazungumzo na mfuko na IMF wa dola milioni 571 ambayo ni takriban trilioni moja nukta ni takriban trilioni 1.2 hivi. Kwa hiyo ni kiwango kikubwa, ni kiwango kikubwa kweli kweli ambacho tunalenga kukielekeza Kwenye vita hiyo, na mazungumzo yameshafikia hatua kubwa kuelekea kukubaliana kwenye namna ya kushughulikia jambo hilo, lakini ikitokea hapakutokea makubaliano, tunapanga kuweka nyongeza ya fedha inayoelekea kwenye eneo hilo la afya, ambapo naamini panapo na uhitaji wa nyongeza ya bajeti, na sisi tumejiandaa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wetu kwenye hilo suala la kiafya.
Naam, hivi sasa kuna mdororo wa uchumi na Tanzania inaonyesha kabisa pato la taifa kushuka kutoka 7% hivi mpaka 4.8. Hamuoni kwamba ongezeko la kodi hasa kwenye upande wa mafuta kama vile petroli na dizeli, kodi kwenye laini za simu pamoja na ongezeko la kodi kwenye miamala kutapelekea wananchi kuwa katika hali ngumu ya kiuchumi zaidi?
Tumefanya tathmini ya kiuchumi ya kitaalamu kabisa kwamba maeneo ambayo yanahusu uzalishaji ambayo ni direct production tuyape unafuu ili kuchochea uzalishaji, lakini maeneo ambayo ni consumption na consumption ambazo ziko na ile kanuni ya kutokuathirika kwa haraka kwa badiliko lolote la bei, consumption ambayo ni inelastic, tumeona ni maeneo ambayo tunaweza tukayagusa, alafu tukatumia mzunguko ule ule kwenda kuchochea production maeneo mengine. Hicho ndicho tulichokifanya. Kwa mfano, tumeona kama barabara ni mbovu, kuna baadhi ya maeneo magari hayatakwenda kabisa kwenda kuchukua bidhaa ambako kuna surplus, kupeleka kwenye deficit, yani kutoka kwenye maeneo ambako kuna ziada alafu tupeleke kwenye maeneo ambayo hayana. Kama barabara ni mbaya, magari hayawezi kwenda kuchukua, maana yake tutakuwa tunawafanya wale ambao hawana bidhaa waendelee kutokuwa na bidhaa na wale ambao wana bidhaa wasipate soko la bidhaa. Kwa hiyo tukaona tuongeze mafuta ili magari yafike maeneo kokote kwa ajili ya kubalance uchumi. Unaweza ukaona hicho kwamba ni kichocheo kingine, lakini pia tumeona utaratibu wa watu kununua maji. Inawezekana hujazungukia maeneo mengi. Kuna maeneo ambako maji kwanza hata usalama wake haujulikani, lakini anauzwa 100, 1,000, 500, 2,000. Sasa unaweza ukaona kwa dumu moja au kwa ndoo moja. Sasa ukienda kwenye ngazi za familia za vijijini ambazo zina watu wengi, maisha yao yanakuwa na gharama kubwa sana kuliko gharama hii inayoweza kudhania tunawapa kupitia kukusanya kodi ili tuwapatie maji.
Ni Waziri wa Fedha wa Tanzania Mwigulu Nchemba akiangazia bajeti ya Tanzania aliyowasilisha hiyo jana.